Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, siku nyingine hii hapa mpenzi mtazamaji, Blue Monday, siku ya Jumatatu tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 2020, 2020. Hii hapa mpenzi mtazamaji, karibu tena nikusogezee vichwa hivi hapa vya habari vya haya magazeti ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, karibu sana nikuletee vichwa hivi hapa vya habari vya haya magazeti na magazeti karibia mengi mpenzi mtazamaji yametawala kuhusu swala la kusajili line tu mpenzi mtazamaji, mambo ya NIDA mwanzo mwisho mpenzi mtazamaji, karibia magazeti yote yamegusia hili hapo swala mpenzi mtazamaji. Basi moja kwa moja mimi karibu sana nikusogezee vichwa hivi hapa vya haya magazeti yetu ambayo yamejitokeza siku hii hapa ya leo ya Jumatatu. Na leo Jumatatu tunaanzaje? Mpenzi mtazamaji, basi ngoja tuanze na gazeti hili hapa la Ijumaa Weekender. Ijumaa Weekender wenyewe wanakuambia darling, anakuambia he, ndoa yangu imevunjika. Umeona? Anakuambia mauno yasimamisha ujenzi wa barabara. Anakuambia mafundi wapigwa butwa watu we. Unaona? Hili ni gazeti la Ijumaa katika ukurasa wake wa nyuma, Ijumaa Weekender. Katika gazeti la Mwana Spoti wanakuambia look, Emile ajipanga kivingine. Pia anakuambia Molinga amshika Emile, anakuambia msiwaze hii Simba haichani mkeka. Pia anakuambia yaipiga Alliance 4G, Kagere arudi upya, chama ni noma. Hapo anakuambia afyatua kigingi huko England. Umeona? Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mwana Sport anakuambia anasakwa, anakuambia PSG kumngoa Pep Manchester City. Umeona? Hayo ni magazeti ya michezo pamoja na burudani za hapa na pale mpenzi mtazamaji. Twende moja kwa moja katika magazeti ya Hard News na moja kwa moja sasa tukutane na gazeti hili hapa la Nipashe. Wanakuambia NSSF yakabidhi majengo 32 wanafunzi vyuo vikuu 4300. Wanakuambia wengi waachwa, anakuambia ni leo simu zao zitakapozimwa kwa kukosa vitambulisho vya taifa, vilio vya tawala kila kona. Kwamba ukurasa wa pili unaweza kuikuta hiyo habari. Anakuambia mgombea mwanamke Chadema atajwa kumvaa JPM uraisi. Anakuambia ofisa elimu ashtakiwa mamilioni ya fedha za madiwani. Katika ukurasa wa nyuma hapa anakuambia Zaha usiruhusiwe kukimbia. Pia anakuambia Sonso aiangukia Yanga TFF Azam FC. Pia anakuambia Simba yasambaratisha tena. Anakuambia Mkude Dilunga upepo wa Kirumba wa wanyokea. Pia anakuambia Kagere akimbiza kileleni. Gazeti la Uhuru anakuambia Majaliwa asisitiza usalama kuboresha utalii huko Zanzibar. Bashiru awasha moto mpya uchaguzi 2020. Mama Samia asisitiza amani. Hapo anakuambia leo ni leo, uzimaji laini zisizosajiliwa. Anakuambia Njombe yafyeka vifo vya watoto. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Msuva atoa ya moyoni, Samatta atua Villa. Hapo anakuambia Simba mwendo mdundo. Anakuambia kocha Yanga adai hawana bahati. Hapo anakuambia Tanzanite yaitandika Uganda. Gazeti hili hapa la Majira wanakuambia achoma nyumba ya mama yake na kuua mtoto wake. Anakuambia wazee mara wampa tuzo JPM, Kiboe aonya vijana. Anakuambia Majaliwa aonya kuhusu wanaotaka kutugawa. Pia anakuambia Chongolo aonya watakaozuia wanafunzi kujiunga shule. Anakuambia Dr. Bashiru atangaza kumng'oa Zitto Kabwe. Umeona? Wanakuambia amesema tayari amekamilisha. Hapa imefutika kidogo. Anakuambia mitambo ya ushindi wa kishindo. Pia nakwambia aonya wana CCM watakaowatoa kwenye reli. Pia nakwambia Mo Dewji aendelea kung'ara kwa matajiri wenye umri mdogo Afrika. Pia nakwambia pazia laini zisizosajiliwa kufungwa leo. Msako wanaoingiza nyavu haramu kuanza.
Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Majira wanakuambia Simba mwendo wa 4G ligi kuu bara, Minziro aukubali muziki wake. Pia anakuambia hapa Tanzanite yaanza vyema, ya ipa kichapo Uganda. Gazeti hili hapa Tanzania Daima wanakuambia uandikishaji Pemba figisu tupu, Green Miles yatakiwa kukabidhi kitalu leo. Mnyama wanakwambia anararua tu, wanakwambia Zitto Bashiru waingia vitani, wanakwambia watoleana vitisho, warushiana vijembe na mipasho, mbunge ahofia tuhuma kutakatisha fedha dhidi yake. Anakwambia mawe ya dhahabu ya milioni 5 yakamatwa. Pia anakwambia eneo la Kimondo liongezwe wanyama. Pia anakwambia usajili wa simu ni kufa au kupona leo. Katika ukurasa wa nyuma anakwambia mnyama anararua tu, Sonso aomba radhi, wanawake under 20 kuituliza Uganda. Gazeti la Mwananchi hili hapa nakwambia NSSF yakabidhi magorofa 32 kwa vyuo vikuu. Anakwambia China yafungua mwaka kwa wapanya, wanakwambia sherehe kusherekea Dar es Salaam. Pia nakwambia kiza kinene, mamilioni ya laini za simu kuzimwa kutokana na wamiliki kutozisajili kwa alama za vidole. Dr. Bashiru atoa angalizo. Makonda asema muda hauongezwi, leo ni mwisho. Naibu waziri asema serikali itatumia busara kwa ambao bado hawajasajili, ila taarifa zao zipo tayari ofisini za NIDA. Anakwambia Lissu vigogo Chadema wafanya kikao Kenya. Anakwambia wadau wafunguka kinachoiponza Yanga kufungwa. Pia anakwambia mawakili wapuuza mashtaka ya Rais Trump. Anakwambia adaiwa kujinyonga baada ya mkewe kuuza kondoo. Ukurasa wa 3 unaikuta hiyo habari. Katika ukurasa wa nyuma anakwambia Simba, wanasema Simba FC yamtuliza Minziro. Anakwambia wadau wafunguka kinachoiponza Yanga. Gazeti la Habari Leo wanasema serikali ya ukoa bilioni 4.7 ununuzi wa magari. Anakwambia Sheha achomewa nyumba uandikishaji wapiga kura. Pia anakwambia TCRA yaeleza hatima ya fedha kwenye laini. Anakwambia serikali yaja na mkakati wa kuzuia mimba shuleni. Hapa anakwambia wanafunzi 4317 vyuo vikuu wapatiwa malazi. Pia anakwambia Simba yaondoka Mwanza kibabe. Katika ukurasa wa nyuma hapa anakwambia Simba yaondoka Mwanza kibabe. Einel awashukia waamuzi. Hapa anakwambia Tanzanite yaanza vyema kombe la dunia. Gazeti la Mtanzania hili hapa wanakuambia Prince Harry Meghan watengwa rasmi. Anakuambia bado nina deni Arsenal, nipeni muda. Hapo anakuambia TCRA anakuambia tunazima laini zisizosajiliwa, ni baada ya kukamilika usajili wa alama za vidole saa 6 usiku wa leo. Anakuambia wananchi wafurika kila pande kusaka namba za NIDA. Anakuambia nyumba ya kigogo CCM yachomwa moto Pemba huko. Wanafunzi 4317 elimu ya juu kuishi nyumba za NSSF. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Celine Dion apiga show baada ya kufiwa na mama yake. Wanakuambia Mkude Dilunga wazidi kunoga Simba. Pia wanakuambia Tanzanite Queens ya izima Uganda uko taifa. Haya hapo magazeti mpenzi mtazamaji yote ambayo nilikuwa nimekuandalia leo hii Blue Monday Jumatatu tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 2020. Mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kuona mimi. Kama leo ndo unaingia katika channel hii, basi neno zuri hapo limeandikwa subscribe, kama kwako lipo Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia. Ulibonyeza hili hapo neno na unakuwa tayari umeshajiunga na hii channel na unakuwa unapokea hapa magazeti kila siku asubuhi na mapema hapa hapa katika channel yako hii hapa nzuri kabisa njema, channel hii hapa ya Mkatavi. Mimi nikutakie siku njema, Jumatatu njema, na tukutane kesho kama kawaida asubuhi na mapema.